Na mpenzi mtazamaji, kidogo tuangazie taarifa ambayo inafungamana na masuala ya mbwembwe na sherehe, ambapo wanawake bora katika nyanja mbalimbali walioibuka washindi katika kinyang'anyiro cha tuzo za kwanza za Hope Media East Africa Women of Excellence Awards zilizoandaliwa na kampuni ya Hope Media Kenya kwa ushirikiano na shirika la Beacon of Hope au ukipenda BH Media walituzwa Ijumaa ya jana usiku katika sherehe zilizofanyika katika mkahawa wa Safari Park jijini Nairobi. Tuzo hizo ambazo ni za kwanza na za kipekee kuwahi kuandaliwa humu nchini zilioleta pamoja wanawake kutoka nyanja mbalimbali na pia katika sekta za uongozi, kibiashara na sekta za kibinafsi waliogombania nafasi mbalimbali katika tuzo hizo, kama jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Nelias Wanjiru. Hebu tutazame na kusikiza, mpenzi mtazamaji.
Ni sherehe zilizojaa mbwembwe za tuzo za East African Women of Excellence ambapo walioibuka washindi katika vitengo mbalimbali walituzwa.
And the winner is Nyokabi Kanyari.
Katika kitengo cha Fashion Icon of the Year 2024, mshindi alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Mercy Masika.
Fashion Icon of the Year 2024 is none other than Mercy Masika.
Katika kitengo cha Emerging Leader of the Year, mshindi naye akaibuka kuwa aliyekuwa mtangazaji wa redio Roda Kidula Kidaha.
Thank you so much. I want to appreciate people who believe in me.
Thank you.
JK Studios, thank you. Polybakes, asante sana. Carol, your health coach, asanteni sana.
Katika kitengo cha Real Estate Trailblazer of the Year 2024 aliibuka Agatha Nkirote.
This is the third year into real estate. I am honored, and this is a sign of God's speed and God's acceleration. Thank you so much to everyone who voted for me. Thank you, Jesus. Thank you to the A-team, Agatha Interiors. Thank you so much.
Katika kitengo cha Entrepreneur of the Year alikuwa Sara Kabu, huku mtumishi Esther Obasike akiibuka mshindi katika kitengo cha Women of Impact of the Year 2024. Mama Ada Adoyo aliibuka kuwa mshindi katika kitengo cha Lifetime Achievement Award, huku waziri wa viwanda na biashara akituzwa tuzo la kitengo cha Public Service of the Year. Binti ya Rais Charlene Ruto aliibuka mshindi katika kitengo cha Youth Advocacy, huku gavana wa kaunti ya Kirinyaga na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru akituzwa katika kitengo cha Political Trailblazer of the Year. Wengine walioibuka washindi katika vitengo tofauti ni pamoja na Esther Gashisho, Lynn Ngugi, Nyokabi Ngare, Linet Ayuko, Diana Kanyi, Phoebe Makao, Fiona Omondi, Juliana Rotich, Koi Githui, Laibon Maswo, Margaret Kibogi, Sara Sara, Winnie Mwendia, Profesa Genevieve Mwayui, Njeri Njomo na kadhalika.
Appreciate Njeri.
Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni mashuhuri waziri wa masuala ya jinsia humo nchini Aisha Jumwa alisema wizara yake itaendelea kushirikiana na mashirika ambayo yanashabikia maendeleo ya wanawake na hata kuhakikisha kila mwanamke wakubwa kwa wadogo wameshirikishwa katika miradi inayolenga wanawake.
As if women cannot succeed on their own, or rather on merit. It is no wonder that women are often changed in career progression at workplace, are sidelined from job training opportunities, and sometimes are even robbed of worth credit for their very own contributions. And today here, as we celebrate women of substance, we are saying enough of this.
Naye Gavana Anne Waiguru alisema ni wakati sasa afya ya wanawake iangaziwe, akipeana mfano na marehemu Jahmby Koikai aliyefariki kutokana na ugonjwa wa endometriosis. Waiguru pia aliwashauri wanawake wote waliopania kuingia katika siasa wawe wavumilivu na pia kutokufa moyo kwa wanayoazimia.
Tonight we gather to celebrate excellence, excellence that manifests in the countless achievements of women who have defied odds, broken barriers, and inspired generations. We recognize the remarkable achievement of women who have dared to dream and have worked tirelessly to turn those dreams into reality. These women are not just role models.
They are trailblazers who have paved the way for future generations. It is indeed inspiring to see women breaking stereotypes, from excelling in traditionally male-dominated fields, taking on leadership roles, being trailblazers in the digital era. Women are truly making their mark and changing the narrative. These achievements are a testament to the resilience, determination, and ingenuity of women across Kenya and East Africa.
Mkuu wa kitengo cha habari cha Hope Media ambacho kipo chini ya kanisa la CITAM, Dismas Makanda, aliahidi tuzo hizo zitaendelea katika miaka ijayo, huku akisema kituo cha Hope Media kitaendelea kushabikia wanawake katika jamii.
In the past 2 years, we have intentionally positioned the station to stand in three priority areas. And this has made us the only station where you can look and live, but also listen and live. And recently, I mean this week when Her Excellency came to the station, she mentioned quite profound words, and allow me quote it in her own words. There are not many stations that can be here talking about things that matter for eternal value. For me, that was so profound when she mentioned that there are not many spaces, both online and terrestrial, where you find 24/7 we are transmitting messages that transform life.
Tuzo hizo ambazo zilizinduliwa miezi miwili iliyopita zinalenga kuwatambua na kuwasherehekea wanawake bora Afrika Mashariki. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.